Twakuamini wewe mwaminifu, ukiahidi utatenda, utatimiza kwa wakati.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika ibada hii ya Morning Glory. Na katika Morning Glory ya leo tutakuwa na mwalimu anayeitwa Aaron Ulaya ambaye atafundisha somo kuhusiana na kuombea baraka kutokea jinsi ambavyo Mungu alitubariki tangu tukiwa matumboni mwa mama zetu. Na nikukaribishe sana uendelee kuombea kipindi hiki, lakini pia usiache kumwalika na mtu mwingine. Basi pamoja na hayo yote, Mungu azidi kuwa pamoja nasi tunapokuwa tunaanza safari hii ya kujifunza katika wiki hii. Na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu wetu mwenye nguvu, twakuamini wewe mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo nimeipata katika ibada hii kwa ajili ya neno la uzima. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Aaron Ulaya, na kipekee kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu wa kushiriki neno la uzima pamoja na wewe. Na sababu hiyo Mungu amenipa somo lenye kichwa kinachosema kuombea baraka zako tangu tumboni. Kuombea baraka za Mungu kwako tangu tumboni. Kuombea baraka za Mungu kwako tangu tumboni. Basi na tuombe kwa ajili ya neno la uzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako Bwana wakati mwingine tena kwa ajili ya neno la uzima, kwa ajili ya masifu haya ya asubuhi. Baba, naomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana kwa habari ya somo hili ambalo umenipa kusema na watoto wako wa kike na wa kiume, kwa habari ya baraka zetu tangu kwenye matumbo ya mama. Baba, ninaomba rehema zako, tusaidie Bwana tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Leo ikiwa siku ya kwanza ya somo hili ambalo Mungu amenipa niliachilie mbele zako kwa habari ya kuombea baraka zake tangu kwenye matumbo ya mama zetu, kuombea baraka za Mungu tangu tumboni. Watu wa Mungu, kuna mambo ambayo Mungu anataka tujifunze. Kuna mambo ambayo Mungu anatufunua na anajifunua kwetu ili tuweze kuyafahamu kwamba tangu tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu tulipokea baraka zetu. Mungu akubariki leo kwa sababu umesoma shule. Mungu akubariki leo kwa sababu umeolewa. Mungu akubariki leo kwa sababu umekwenda VETA au umekwenda university. Hapana. Tangu Mungu alipokuweka kwenye tumbo la mama alikupa full package. Tangu Mungu alipokuweka kwenye tumbo la mama alikupa full package, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana utasoma wazi kitabu cha Waefeso, utasoma wazi kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 3. Ephesians chapter 1 and verse 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Ni kuonyeshe mambo ya Mungu yasemavyo. Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Narudia tena andiko hili. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kanisa la Mungu, maandiko yanasema kwamba Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Kwa hiyo kila unayemuona kwenye uso wa nchi anazo baraka za rohoni, ambazo Bwana alishambarikia tayari. Kila unayemuona amezaliwa kwenye uso wa nchi hajaja hapa kuzurura. Hakuna aliyekuja hapa mtupu. Kila mmoja amekuja hapa na package ambayo itamsaidia maishani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu kutubariki sisi ni tangu kwenye matumbo ya wakina mama zetu. Jamani, tumebarikiwa na Bwana tangu tumboni. Haubarikiwi na Bwana tu leo hapa nje, hapana, unabarikiwa na Bwana tangu tumboni. Na ndio maana kwa mfano utaangalia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza, kitabu cha Biblia Takatifu, Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 4 na wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Narudia tena, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia anaambiwa na Bwana kabla hajaumbwa katika tumbo alijulikana. Watu wa Mungu, ni vizuri kujua kwamba kabla mimi na wewe hatujakaa kwenye matumbo ya mama zetu tulijulikana tayari. Kabla hujazaliwa kwenye tumbo la mama, ulimwengu wa roho unakujua wewe ni nani. Watu wengi sana tangu akiwa tumboni Mungu ameshawabariki tayari. Maisha alionayo leo ni photocopy, sio maisha yale original ambayo tangu akiwa kwenye tumbo la mama Mungu alimpa maisha yale. Kuna mwingine tangu ukiwa kwenye tumbo la mama tayari ulishatengwa, wewe ni mtumishi wa Bwana. Kuna mwingine tangu kwenye tumbo la mama ulishatengwa, wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Kuna mwingine tangu tumboni ulishatengwa kabisa kabisa, wewe ni mchungaji. Tangu tumboni wewe ni mfanyabiashara. Tangu tumboni wewe ni mtu wa aina fulani. Kwa hiyo tangu ukiwa mdogo unazaliwa, mbingu zimekuachilia tayari, zikakuachilia na baraka zote na package yote ya baraka ya wito wako unazo. Lakini unapozaliwa kwenye familia yako ya kawaida, unapozaliwa kwenye familia ya baba na mama, unapozaliwa kwenye familia ya shangazi, mjomba, unaanza kupata matatizo kwa sababu familia unayokuja kuzaliwa yenyewe tu inaanza kupigana vita asili yako, inaanza kupigana vita na ile potential ya kimungu ulionayo tangu kuzaliwa kwako. Hakuna mtu ambaye hana baraka za Bwana. Kila mmoja amebarikiwa na Bwana kwa jinsi ya kiroho, lakini shida tuliyo nayo ni vita ya baraka zetu tangu tumboni. Kuna mtu unapigwa vita kwa sababu ya jinsi ulivyo tangu tumboni. Kuna mtu unapigwa vita kwa sababu ya ile package ya kimungu uliyopewa tangu ulipowekwa kwenye tumbo la mama. Umekuwa ni mtu wa vita tu, vita kwenye mambo ya uchumi, vita kwenye biashara, vita kwenye mambo ya kifamilia, vita kwenye uzao. Una tatizo la uzao, sio kwa sababu hawakupendi, hapana, ni kwa sababu ya kitu ulichobeba tangu tumboni. Wewe inawezekana tangu tumboni Mungu alibariki tumbo lako kwamba utakapobeba mtoto, mtoto atakuwa mtu mkubwa mbele za watu. Sababu hiyo kwenye ulimwengu wa roho unajulikana, unapigwa vita ili usiwe vile unavyotakiwa kuwa. Yesu atusaidie sana, kanisa la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini nakwambia maneno haya? Kwa sababu kabla hujazaliwa kwenye ulimwengu wa mwili na nyama, ulimwengu wa rohoni tayari unajulikana ni nani. Unapotungwa tu mimba ndani ya tumbo la mama, jamani, ulimwengu wa roho hauna siri. Unapotungwa mimba tu kwenye tumbo la mama, rohoni wanaweza kudetect huyu mtoto ni wa aina gani, ni mzito kiwango gani, atatusumbua kiwango gani, alafu anaweza kufanya mashambulizi na wewe. Ndio maana utakuja kuona wazi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza, wakati Bwana Yesu amezaliwa. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Hebu nikusomea andiko hili vizuri sana, niweke msingi wa somo langu leo siku ya kwanza, ili uweze kunielewa vizuri sana. Kumbuka somo langu ni kuombea baraka za Mungu tangu tumboni. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Nasi tumekuja kumsujudia, nasi tumekuja kumsujudia, nasi tumekuja kumsujudia. Unaona habari hizi za mamajusi. Mamajusi wameiona nyota ya Bwana Yesu tangu mashariki, wamefunga safari kumfuata Yesu, lakini wanatokea mashariki ya mbali. Leo hii mashariki ya mbali ni nchi kama za Mongolia mbali kule, nchi kama za China. Kufika mpaka Yerusalemu ni muda mrefu. Kufika mpaka Yerusalemu, kufika mpaka Uyahudi ni muda mrefu. Sababu hiyo hawa mamajusi walifunga safari tangu Yesu akiwa mimba. Unajuaje? Kwa sababu wamefika wamekuta Yesu ni kachanga, wamefika wamekuta Yesu ni mtoto mchanga. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa watu walishaiona nyota ya Bwana Yesu, wakajua huyu mtu anayezaliwa ni mfalme wa wafalme. Hebu twendeni tukatengeneze urafiki wake, kwa sababu atakuwa mfalme huyu, ili akikuwa mfalme awe rafiki yetu. Ikafungwa safari kumfuata mtoto alipo. Kwa nini wanamfuata mtoto alipo? Kwa sababu ameiona nyota tangu kwenye ulimwengu wa roho. Ndugu zangu, naomba unisikie na unielewe vizuri sana katika jina la Yesu Kristo. Kila mwanadamu kwenye uso wa nchi kabla ya kuzaliwa, anapokuwa mimba, anajulikana ni nani. Unajulikana ni nani, na unaweza ukapigwa vita tangu ukiwa mimba ili usizaliwe. Lengo tu ni kwamba zile baraka za Mungu kwako usiweze kuziishi, yaani usiwe vile ambavyo Bwana anataka uwe. Na ndio maana kuna watu walipokuwa na ujauzito tu tayari wazazi wa yule mtoto walimkataa. Kuna mtu wewe ulipokuwa mimba mama yako alitaka akutoe. Kwa sababu gani? Alipata matatizo sana. Kuna mwingine alipokuwa na ujauzito huyo mtoto alikusumbua sana. Na ndio maana mimi nasema kama kuna mama unaisikia sauti hii, uliwahi kuwa na ujauzito ukapata watoto watatu, watoto wanne, chunguza kwenye wale watoto, kati ya mtoto ambaye alikusumbua sana, ulipata matatizo sana, ulipata vita sana, huyo mtoto ni mkubwa sana, kwa sababu kwenye ulimwengu leo wameshajua atakuwa nani. Kwa hiyo wanamshambulia ili baraka za Mungu asiweze kuzipata. Lakini kama Bwana Mungu aishivyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila mtu unayesikia sauti hii, baraka zako za tangu tumboni hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kuzuia. Watapambana kukuchelewesha tu, lakini hawataweza kuzuia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila unayesikia sauti hii leo, ikiwa ni siku ya kwanza kwa habari ya baraka za Mungu tangu tumboni, ninaamuru katika jina la Yesu, kila aliyepinga baraka zako, kila aliyechelewesha baraka zako, waliochelewesha kwa magonjwa, waliochelewesha kwa shida, waliochelewesha kwa kuzuilia baraka zako, katika jina la Yesu Kristo hawataweza kuzuia, hawataweza kuzuia. Yoyote unasikia sauti hii, wewe uliyeitwa na Mungu kuwa mfanyabiashara upate baraka za biashara. Wewe uliyeitwa na Mungu kuwa mkulima upate baraka za kilimo. Wewe uliyeitwa na Mungu kuwa mfanyakazi upate baraka za kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kwenda kinyume na kila mamlaka za giza na kila roho za familia na kila mapepo wachafu wanaoshindana na wewe, wanaoshindana na baraka zako, hawataweza kwa jina la Yesu, hawataweza kwa damu ya Yesu Kristo, hawataweza kwa mamlaka ya jina la Yesu, hawataweza kwa damu ya Yesu. Kila anayepinga baraka zako, wako watu ni matasa leo kwa sababu matumbo yao wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho, wamefungwa kwa sababu wanajulikana watakapozaa watoto, watoto watakuwa watu wakubwa. Wako watu leo wanahangaika habari ya kazi wakiwa Marekani, wanahangaika habari ya kazi wakiwa Afrika, wanahangaika habari ya kazi wakiwa Ulaya, wanahangaika habari ya kazi, lakini kumbe bila kujua mikono yao inapigwa vita wasiweze kupenya wanakotakiwa kupenya, kwa sababu wanajulikana kwenye ulimwengu wa roho. Kama wakipenya wakapata kazi nzuri, wakapata uchumi mzuri, watalisaidia kanisa la Bwana ili lipige hatua. Kwa hiyo mapepo chafu, roho chafu, mamlaka za giza zinainuka kuwazuia watu. Lakini nikwambie leo, mtumishi wa Bwana, wewe unayesikia sauti hii popote ulipo, wewe ni mtu wa tofauti sana. Tangu kwenye tumbo la mama yako Bwana alishakubariki tayari, Bwana alishakupa baraka zako, Bwana alishakupa uweza wako wa kutenda mambo makubwa, Bwana alishakufanya ni mtu fulani. Lakini wanachokifanya wao, wanashindana na wewe, wanapigana vita na wewe ili usiwe vile unavyotakiwa kuwa. Lakini mimi nasema wewe unayesikia sauti hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu aanze safari na wewe, Mungu aanze safari na wewe za kukurudisha kwenye baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Tangu ukiwa kwenye tumbo la mama.
Kuna baraka Bwana alikupa, wao wanakuchelewesha tu, hawataweza kuzuia katika jina la Yesu Kristo. Yandaria mokori ya bosaya rinda la bakori ya bosaka rabohata, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Kwa hiyo kanisa la Mungu, kuna mambo ya kuzingatia, kuna mambo ambayo yanatupasa tuyafahamu kwa undani sana. Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika jina la Yesu. Ni siku ya kwanza leo umekuwa nami Mwalimu Aaron Ulaya, mwalimu wa neno la uzima, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Uwe na wakati mwema. Tuonane tena kesho katika siku sehemu yetu ya pili ya somo hili, baraka za Mungu tangu tumboni. Tuonane tena kesho tutakapoyachambua maandiko na kukuonyesha mifano kwenye Biblia ya watu ambao walibarikiwa tangu tumboni, tangu tumboni. Somo hili linalenga kutuamsha, linalenga kutugutusha na kutuamsha na kutuonyesha sisi ni akina nani katika ufalme wa mbinguni, katika jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ukiahidi utatenda, utatimiza kwa wakati. Mungu wetu mwenye nguvu, twakuamini, wewe mwaminifu. Ukiahidi utatenda, utatimiza kwa wakati.
Neno lako kweli, ahadi zako ni thabiti, mawazo yako juu yangu ni mema siku zote. Ninapozimia wanishika mkono, wanitia nguvu, wanipa maji jangwani. Wewe ni Baba, tegemeo, kimbilio langu, na kuomba sasa, timiza ahadi, ahadi zako kwangu.
Wanatimiza ahadi zako, wanatimiza ahadi zako, wanatimiza ahadi zako,